Mume akikuheshimu mpaka mwisho mtaishi.
Mke
Mke akikuheshimu mpaka mwisho mtaishi. Inategemea sasa nani kaharibu hapo kati ya hao watu wawili.
wawili.
Yeah.
Wolper, kuna kauli moja ulishawahi kuitoa, wewe huwezi kuachana na mmeo na umethibitisha wewe ni legend.
So
Hata liwakute nini,
Yes, hata nini kitokee.
hata ufumanie,
Nililewa.
Yes, leo tunashangaa tunapomsikia Wolper anasema
Nililewa.
iko stage ya tatu,
Pombe.
yeye yuko stage ya tatu anatamani kuacha.
Pombe sio nzuri.
lolote lile itokee.
Pombe my friend, pombe. Nimeacha pombe mimi.
Nakuelewa mama.
Pombe sio nzuri. You know, heshima ni kitu cha bure. Alafu sometimes sio kwamba tunashindwa kuja kuongea mitandaoni. Tunaweza, lakini pia hatukai kimya kwa sababu mashabiki zetu wanataka kujua. Kuna shabiki tu anakupigia. Wolper, mbona namuona mumeo hapa kidimbwi anatoka saa 12? Umenielewa? Kwa hiyo sasa ili yule shabiki asinipigie tena, niweke wazi kwamba mimi na yeye hatuko sawa. Kwa hiyo akitoka saa 12, umeona, akitoka saa 1 ni yeye sasa. Umenielewa? Kwa hiyo yule shabiki tena asinipe umbea.
Taarifa.
Na wale ambao wanatakiwa kwenda kulipwa ili wafanye interview waendelee kuchukua hela zao, wafanye interview wamalize matatizo yao. Mimi wasinihusishe. Umeona? Na pia sitaki kuhusishwa sana kwa sababu tayari mimi ni Wolper. Alafu unapomtaja mwenzangu tayari unaweka jina langu pale. Mimi kwa hiyo niombe tu nisihusishwe kwa sababu sipo huko. Sipo sawa naye. Kwa hiyo nisiwekwe kwenye nini? Kwenye lolote. Lakini pia either tutamaliza matatizo yetu au hatutomaliza, inabaki ni mimi na yeye, haiwahusu walimwengu. Na pia ikitakiwa kuwahusu nitawaambia, ila kwa sasa hivi hatuko sawa, siko naye sawa kwa sababu ananiaibisha.
Full stop.
Nimeeleweka?
Hapo umeeleweka.
Pole sana bwana, stage ya tatu hiyo.
Thank you.